An Hudhaifata radhiyallahu anhu ani nabiyi sallallahu alayhi wasallam qala walladhi nafsi biyadihi latamurunna bilma'rufi wa latanhawunna 'anil munkari au la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum 'iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadithi hii inatisha. Mtume sallam anaisema kwa uzito mkubwa na kwa ukali kutoka kwa Hudhaifa radhiallahu anhu. Na sahaba Hudhaifa tu ibn al-Yamani anajulikana ni mmoja katika masahaba waliokuwa na daraja kubwa sana, lakini si katika masahaba waliopata umaarufu mwingi miongoni mwa wanahistoria. Kwa hiyo anaitwa sahibu sirri Rasulillah, mtu wa siri za Mtume sallallahu alaihi. Kama saa 10 za usiku alitoka akaenda msikitini, akamkuta Hudhaifa anasali msikitini peke yake, akamsubiri kutoa salamu, akamsalimia, akamwambia kaifa asbahta ya Hudhaifa? Akamwambia Hudhaifa, umeamkaje? Akasema asbahtu muqinan billah. Akamwambia nimeamka nikiwa na uhakika juu ya mambo ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia likulli shay'in dalilun fama dalilu qawlika, kila kitu kina hoja, hoja ya kauli yako hii nini? Akasema nimeamka, dhahabu na mchanga kwangu vina thamani sawa. Watu hawa sahaba kama sisi, mimi naogopa kweli, yani hizi daraja zao eh. Asbaha almadaru walhajaru amami sawa, nimeamka jiwe na mchanga kwangu vina dhahabu na mchanga kwangu vina thamani sawa. Yani ukinipa mchanga nitapokea, ukinipa dhahabu nitapokea, na vyote naviona kawaida tu. Hii dunia naiona si lolote si chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sogea. Akamwambia nakutajia orodha ya majina ya wanafiki. Usiku huu Mwenyezi Mungu kaniletea orodha ya majina ya wanafiki katika umma wangu huu ndio nao, lakini usimtajie mtu yoyote, baki nayo wewe mpaka kufa kwako. Akamtajia wanafiki wote. Wasahaba wanasema akifa mtu walikuwa wanatazama Hudhaifa atakwenda kumsalia, haendi kumsalia. Wakiona Hudhaifa haendi kumsalia, wasema da, dude hilo. Walimfanya kipimo, wamemfanya mizani, kigezo chao, testa, thermometer ya kupima joto la imani, wakamfanya Hudhaifa ibn al-Yaman. Niliwahi kukwambeni kuna masahaba ambao hawajapata umaarufu mkubwa kwa kutajwa tajwa, lakini ukirudi kwenye maisha yao wamekuwa na mambo makubwa kuliko wale wengine wanaotajwa sana. So umaarufu peke yake hautoshi kumtukuza mtu. Rekodi ziko kubwa kubwa nyingine za ndani. Huyu ndio Hudhaifa nimemgusa kwa leo.